Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kama kawaida, basi siku ya leo ndani ya chaneli yetu tumeweza kukuletea listi ya matajiri watano wakubwa kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo matajiri hao pesa zao wanazipata kutokana na biashara ambazo wanazifanya, kutokana na uwekezaji ambao wanaofanya sehemu mbalimbali. Sasa kwa mujibu wa mtandao wa Forbes ambao unatumika kutoa takwimu za watu mashuhuri duniani, basi umeweza kutoa takwimu za matajiri watano nchini Tanzania ambao wamefanya vizuri ndani ya mwaka 2024. Tukienda kuanzia tajiri anayekamata nafasi ya tano nchini Tanzania kwa kuwa na mpunga mrefu, basi fahamu ni bilionea Ghalib Said Mohamed ama GSM. Sote tunamfahamu GSM ni mwekezaji ambaye amewekeza katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club yenye makazi pale jijini Dar es Salaam. Ghalib Said Mohamed ni bilionea mkubwa sana kutokea nchini Tanzania. Sasa fahamu bilionea huyu GSM ana umri wa miaka 37 kwa sasa na anajishughulisha na kufanya biashara, ambapo tunashuhudia amewekeza ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. GSM fahamu kwa upande mwingine utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 1, ambapo fedha hizi ukizipeleka katika reti ya fedha za Kitanzania ni trilioni 2.5, ambao ndio utajiri wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Yanga GSM akikamata nafasi ya tano. Lakini nafasi ya nne inakamatwa na Abdulazizi Abudi. Sote tunamfahamu Abudi ni miongoni mwa wawekezaji ambao wamefanya vizuri ndani ya Tanzania. Abdulaziz Abudi kwa sasa ana umri wa miaka 62 na anaishi mkoani Morogoro. Ikumbukwe ni mbunge wa Morogoro mjini. Abdulaziz Abudi anamiliki mabasi makubwa ambayo yanasafiri mikoani, yanatoka mkoa wa Morogoro kuelekea Arusha, Mbeya, Dar es Salaam na mikoa mingine huko, ambapo tunashuhudia ana mabasi zaidi ya 30. Mbunge huyu Abdulaziz Abudi, fahamu kwa upande mwingine utajiri wake pia unatokana na biashara zake za hapa na pale anazozifanya. Sasa fahamu Abdulaziz Abudi utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 1.1, ambapo ni trilioni 2.8, na zinamfanya Abdulaziz Abudi kuwa bilionea namba 4 nchini Tanzania. Lakini bilionea namba 3 fahamu ni Rostam Aziz. Rostam Aziz ni bilionea kutokea Dar es Salaam na Rostam Aziz ana asili ya Kihindi. Fahamu kwa upande mwingine Rostam Aziz kwa sasa ana umri wa miaka 55 na ni mfanyabiashara mkubwa sana jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile fahamu ana hisa katika kampuni ya Vodacom na pia familia yake ni wachimbaji wa madini ya dhahabu na almasi, pia wana viwanda vidogo vidogo. Sasa kutokana na Rostam Aziz kuwa na vitu hivyo vyote, basi vinamfanya Rostam Aziz kuwa bilionea namba 3 nchini Tanzania. Utajiri wake kwa mujibu wa Forbes ni dola za Kimarekani bilioni 1.2, ambazo ni trilioni 3.1 kwa fedha za Kitanzania. Ukiachana na Rostam Aziz kukamata nafasi ya tatu, basi nafasi ya pili inakamatwa na Saidi Salim Bakhresa SSB, ambapo sote tunamfahamu Bakhresa ni miongoni mwa wawekezaji ambao wanafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania na ni mfanyabiashara mashuhuri. Kumbuke huyu ni mtu kutokea visiwani Zanzibari, ambapo mara baada ya biashara yake kuchanganya akaamua kuhamishia makazi yake jijini Dar es Salaam. Saidi Salim Bakhresa kwa sasa ana umri wa miaka 76 na ndiye CEO wa Bakhresa Group. Sote tunafahamu Bakhresa Group ni group ambalo linatumika kutoa vitu bidhaa mbalimbali, ikiwamo wanatoa wanatimu, wanamiliki media kubwa nchini Tanzania, pia wana viwanda ambavyo viwanda hivi vinatumika kuzalisha vyakula vidogo vidogo, pia inazalisha maji, juisi na vitu vingine, vifungashio. Kwa hiyo kutokana na vitu uwekezaji huu wa Saidi Salim Bakhresa, basi kwa upande mwingine utajiri wake kwa mujibu wa Forbes ni dola za Kimarekani bilioni 1.4, ambazo ni trilioni 3.5, ambapo fedha hizi zinamfanya Bakhresa kukamata nafasi ya pili katika orodha Ya mabilionea nchini Tanzania. Lakini nafasi ya kwanza inakamatwa na Mohamed Gulam Dewji. So tunafahamu Mohamed Gulam Dewji ni mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye anaishi jijini Dar es Salaam. Pia alishawahi kuwa mbunge kutokea pale Singida. Mohamed Gulam Dewji kwa sasa ana umri wa miaka 49, miongoni mwa mabilionea wadogo kabisa kutokea katika bara hili la Afrika na nchi ya Tanzania. Mohamed Gulam Dewji kwa mujibu wa Forbes, basi kwa upande mwingine utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 1.8 ambazo ni zaidi ya trilioni 4.5, ambapo fedha hizi zinamfanya Mohamed Gulam Dewji kukamata nafasi ya kwanza katika orodha ya watu matajiri nchini Tanzania. Vile vile fahamu kupitia Forbes wameweza kumtaja kama bilionea namba 12 barani Afrika na ndiye bilionea mdogo barani Afrika na ndiye bilionea namba 1 ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kati. Nafahamu huyu ni mdhamini wa klabu ya soka ya Simba ambaye ameweka hisa zake kwa asilimia 49 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunafahamu wote Mohamed Gulam Dewji kupitia biashara zake basi zinamfanya mwekezaji huyu kukamata nafasi ya kwanza katika orodha ya mabilionea nchini Tanzania. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako. Je, katika orodha ya mabilionea watano ni bilionea yupi wewe unamkubali kuliko wengine? Tuambie eneo la comment kisha like video yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.